Wakati wa mwisho, do you believe in resurrection? Wewe ni Mkristo.
Nafikiri umeniuliza swali mara si moja na nikakwambia mimi ni mfuasi wa Mwokozi.
Ehe. So kama wewe ni mfuasi wa Yesu, Yesu akikuja, atakaporudi atafufua, sivyo?
Atafufua wafu, nakumbuka, nakubali, Nakubali.
Atafufua wafu. Ehe. Je, waliochomwa watafufuliwa pia?
Wajua ni kiwiliwili kinakufa, lakini nafsi haikufi. Kwa hivyo kiwiliwili, wajua, kwangu mimi na wewe tuna macho ya kawaida, lakini Mwokozi anaporudi kile kiwiliwili, iwapo kilichomwa ama kilizikwa, kitaunganishwa tena kiwiliwili na uhai ambaye ni nafsi.
Kwa kiwiliwili
Maana huyu mtu anatakana kuwa na hukumu.
Oh. So lazima
Kiunganishwe tena, maana hata kotini huwezi ukahukumu mkono ukaacha mwili, unahukumiwa ukiwa sawa.
Aha.
Yes.
So, na wale walifanya donation ya human parts, wale ambayo wanatoa figo zao wanapeana, wanauza na wakufe, Yesu atakuja arudishe figo ama?
Mwanzo nafikiri kwa mwanzo nitazungumza kwamba ni jambo haramu.
Zangu kuna watu watatu hapa. Kuna Wakristo, kuna Waislamu na kuna hapa katikati ambao wanapozika mpendwa wao, Wakristo wanatumia tamaduni zao, Waislamu wanatumia tamaduni zao, na pia hapa katikati unapatanga kuna wale ambao wanataka kurusha kama ni sigara, ni pombe. Hawa ni akina nani hawa?
Pengine kwa leo umefungua sehemu fulani ambayo pengine hatujawahi izungumzia na nafikiri tutaizungumzia kwa sababu nimekuwa na wazo hilo kwamba kuna watu aina tatu. Kuna huyu Mkristo, hata si aina tatu, kuna aina nyingi tu. Kuna huyu Mkristo ambaye anafahamika zaidi, alafu kuna Muislamu, alafu kuna mtu, alafu kuna wa Buddhists na kuna wale atheists bado wangalipo, lakini kuna mtu mmoja hasungumziwi. Huyu mtu hana dini, hajui mlango wa kanisa, hajui mlango wa msikiti, hajui mlango wa Kihindu ama katika dini za Kihindu. Huyu mtu yupo tu, lakini hatujamuona katika mazungumzo ama katika maziko, hatujaona wakifanya sherehe zao. So tumekuwa kwamba tukiuliza mtu huyu ambaye si Mkristo, si Muislamu, mbona hatujaona sherehe zao zikifanyika? Kwa hivyo mtu huyu anapotelea upande gani? Anapotelea katika dini ya Kihindi, anapotelea katika dini ya Kiislamu, ama anapotelea katika dini ya Kikristo? Maana hana dini, hajawahi enda kanisa, hajawahi enda msikiti. So mimi kwamba nimeona kwamba ingekuwa wazi mtu huyu tuone wakifanya maziko yao. Nafikiri tungeona wakifanya maziko tujue kwamba wanapofanya maziko, maziko yao inafanywaje, na je, wana msimamizi wao? Kwa sababu kuna wale wengine na mara nyingi sana nimewasikia kuna watu wanajiita, anasema yeye hali nyama, anajiita vegetarian.
Rastafari.
Vegetarian.
Anaye.
Huyu bwana huyu maziko yake, mazishi yao wanayafanyaje? Mbona hatujaona? Sisi tunaona kila wakati watu wanazikwa, wanazikwa na Kikristo.
So anaweka reggae.
Sasa reggae haiziki mtu. Kwa mwanzo hapo tuelewane.
Oh.
Haiwezi ikaweka mwili kwenye shimo. Ni binadamu kwa binadamu, anachukua mwenzake akaenda akamzika. Lakini hawa watu hatujaona. So bado mimi na mwanzo nafanya uchunguzi wangu, ningependa kujua hawa watu ambaye hawana dini wala hawana msimamo wala hawana nini, kama kwa mfano ambaye umesema huyu ambaye nimemzungumzia kwamba ni vegetarian, yeye anakula tu majani, yani mboga za kimajani majani, mboga za zile ambayo maybe ni mboga mwitu ama mboga za kienyeji, lakini hataki kula hii mboga ambazo za kizunguzungu. Kwa mfano ambazo mboga zimetolewa maybe tumejulishwa na wazungu, ye hali mboga hizi. Kwa hivyo mbona hatujaona mazishi yao?
Haya mazishi yao, je, yangekuwa nafanywaje? Na je, msimamizi ama ambaye atakuwa anatoa neno kuhubiria kama kutoa neno la kuweza kuzika mtu huyu, wangekuwa wanasoma katika vitabu vipi? Ni katika Biblia ama ni katika Al-Quran? Unaona? Kwa hivyo mimi naona kwamba hawa watu tunatakana kuwatoa nje, tuwajue, tuwafahamu. Maana iwapo mimi naenda kanisa, kwangu kote kunaenda kanisa, na kuna mtu ambaye haendi kanisa, lakini baada ya kufa, kwa nini kanisa inachukua jukumu la kuzika mtu ambaye hana dini wala haendi kanisani wala haendi msikitini? Kwa nini kanisa ama kwa nini msikiti inachukua jukumu ambayo sio yao? Kwa hivyo tungehitaji watu hawa,
Au si wanafanya hata kuzika bila sanduku.
Basi tungetaka kuwaona wajitokee kimasomaso, kiwazi wazi, bayana, tuwaone kwamba hawa watu sisi ni watu wa aina hii na sisi tunafanya haya, tungependa kufanya haya, ndio tunatekeleza haya, ndio tunayafanya, muyaone.
Wazikwe na matawi, vegetarian, wazikwe na matawi.
Lakini hatujaona, wamejificha ndani mwetu na kanisani hawaendi, msikitini hawaendi.
Wazikwe na
Kwa nini tuwafanyie sherehe ya kibibilia, tuwasomee Biblia, alafu tuwapatie neno tunapowazika pale, bado yale yale tunasoma maandiko ya Biblia. Mbona hatujaona maandiko yao? Basi wajitokeze na watoe maandiko yao kwamba sisi tutakapozikwa, tafadhalini, haya ndio mambo mtakayosema tunapozikwa, haya ndio mambo mtakayefanya tunapozikwa. Lakini mambo haya wao hayajaonekana. Imekuwa tu ni kizungumkuti tu, siku zote tu tunapatikana tumejibanza kwenye dini ya Kikristo, tumejibanza kwenye dini ya Kiislamu. Sana sana wacha nizungumzie hizo dini mbili kwa sababu hapo ndio mahali watu wengi wameegemea. Wameegemea katika Kiislamu na wameegemea na wamejibanza katika nini?
Wamejibanza.
Dini ya Kikristo. So hawa watu yani hawana misimamo, ila wanajiweka kwamba wanasema kwamba wao ni wala majani ama wala mboga mboga za kimajani, lakini maziko sisi ndio tunawazika.
Hawa wanajibanza hawa.
Kwa nini hatuwezi kuwa tunawazika? Wajitolee kwamba tuwe na mipangilio ya wasimamizi wao, tuwe na kama wana askofu tuone askofu wao, kama wana wale ambayo wana apostoli wao, wawe na mashemazi, wawe na yaani wasimamizi wote wale na watu, kwa sababu naamini ya kwamba pia, alafu pia kuna jambo lingine kabla nisahau, pia ningependa kujua hawa watu wanaoa, na iwapo wanaoa wanakaa katika jamii,
Si Rastafari wanaoa.
anaoa. Kwa hivyo Rastafari anakufa, na anapokufa mbona hatujaona wakuwazika? Kwa hivyo mimi sijaona.
Si Rasta wenzao?
Pengine unipe kumbukumbu moja ya yale mazishi umeona.
Sijaona.
Kwa hivyo kama ndugu msimamizi, kwa hivyo tujue kwamba watu hawa
Nitauliza iko nini? Mwafrika ajibu hiyo swali.
wamejificha ndani mwetu. Kwa hivyo hawana uwazi wa kufanya mambo yao. Sisi tumebaki ni wa kuwaficha tu. Tunawaficha tu, tumewabeba kwenye makoti zetu, kwenye mifuko zetu. Kwa hivyo katika nyumba zetu tumewaficha. Lakini wajitoe kimasomaso kwamba sisi tutafanya, sisi ni dini hii na sisi tunafanya mambo haya na tutakuwa tunajitokeza basi tutashirikiana na wao tuambie kwamba mlitusindikiza wakati ule. Pia tutawasindikiza kwa sababu binadamu anapoondoka, kinachozalia harusi yake ya mwisho ni kusindikizwa tu na kuwekwa kwenye mchanga. Maana arudi kwa ndugu yake mahali alitoka, so tunamrejesha pale pale.
So hata pia LGBTQ wakikuja pia tutawazika.
Basi hawa ni watu wengine ambao hatujawafahamu, sijui kwamba maana
Hujawafahamu na wako na tamaduni zao.
wacha nikurudishe nyuma kidogo. Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Umenikumbusha kitu ambacho mimi nilikuwa nimekisahau, but nashukuru. Katika maandiko matakatifu kuna mtu mmoja alijulikana kama Lutu ama Lot, kama unamfahamu. Mtu huyu aliishi katika nchi moja. Sijui kama unaikumbuka? Haukumbuki? Basi Sodomu na Gomora, ambayo nchi ilikuwa na maana yani ilikuwa na miimuko za kipekee.
Najua
Ilikuwa na yani dhambi ilizidi kiwango ambacho kilikuwa kimepita, yani imefurika. Unajua dhambi ni kufurika, inafurika, yani inajaa mpaka inapita kiwango ambacho kinastahili. Kwa hivyo Haya mambo ambayo unasema LGBTQ walikuwepo na walikuwa nafanya mambo ambayo hayakustahili. Mambo ambayo hayakustahili kwamba uwezi ukatumia mtu wa kike ukatumia kwa kike na mtu wa kiume akawa wa kiume. Hayawezi. Maana katika maumbile, katika mwanzo wa mbingu na nchi kuumbwa, kuliumbwa watu wawili. Mwanzo aliumbwa mtu wa kiume, wa pili akatu mtu wa kike. Nafikiri maybe katika ubongo wangu kama sijakosea nawaza vizuri. Kwa hivyo hawa watu wawili ilikuwa ni kwamba watashirikiana, na ikasemwa kwamba mmoja atakuwa msaidizi wa mwingine. Kwa hivyo sioni vile mtu wa kike ama akawa msaidizi wa kike mwenzake. Iwapo tu pengine itakuwa msaidizi wa mwenzake, tuko mimi mzee mwenye nyumba na mke wangu, basi akawa msaidizi ama kichakazi cha nyumba cha kutusaidia, hapo ndio msaidizi. Lakini kwamba yeye ni mume sasa amekuwa mume, mimi yeye akawa mwingine akawa mke, au mimi nikawa mume wewe ukawa mke, haiwezi. Kwa sababu katika maumbile, kwanza katika historia ya maumbile haikufanyika mambo kama hayo. Kwa hivyo mimi nasema kwamba LGBTQ mwanzo ilikataliwa, ndio maana Sodom na Gomora ilichomwa. Kwa sababu haingechomwa basi naonekana Mungu angefurahishwa sana na kitendo walichokuwa wakifanya wakitekeleza, basi haya ingempendeza sana. Kwa hivyo hangeyafanya mambo haya kuyafanya na kumaliza ulimwengu kuchoma wote. Kwa hivyo mimi naona kwamba LGBTQ ndugu hawapo katika misingi na hawapatikani katika misingi ya kimaandiko wala katika imani ya Kikristo wala katika imani ya Kiislamu. Hawa watu tunastahili pia kuwaona, watuambie wanapofanya mazishi yao wanafanyia wapi, ama maziko yao wanafanyia wapi na ni lini, kwa sababu wajitoe kiwaziwazi, wasijifiche. Tujue tunafanya sherehe ya watu ambayo walikuwa wanafanya mambo haya, watu ambao walikuwa wanalawitiana. Nayatumia tu maneno waziwazi bayana, kwa sababu ni masomo na kwa watu wengine wataweza kujua. Mambo na kulawitiana ambaye ndio umesema LGBTQ, maybe kwa mtu ambaye haielewi, ni watu ambaye sehemu ni wanaume wawili ambao wanashikana ili kufanya mapenzi ambayo mapenzi haramu.
Wanakulana kukulana.
Mapenzi haramu ambaye hayapo na Mapenzi haramu.
mapenzi haramu.
Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba ni vyema watu kuwa na misimamo katika mambo yao. Na ni vyema kwamba tunaposimama tusimame, tunaenda njia hii na njia hii ambayo tunaenda nayo, kila mtu atapendezwa nayo. Lakini katika taifa hata la Kenya hakuna mtu anapendezwa nayo, sababu ukiona dini inaipinga. Dini inaipinga, ya Kiislamu inaipinga, ya Kikristo inaipinga. Kwa hivyo katika Islam inaitwa jina ambalo linatumika ni kitu haramu. Yaani ni kitu ambacho hakifurahishi, ni kitu hakipo, hakiwezi kikakubalika katika jamii na katika ulimwengu ambao katika ulimwengu wa watu wote. So nafikiri tuko sawa katika mahali pale. Nafikiri kama umepata ndugu msimamizi.
Nimepata kabisa.
Basi hivyo ndivyo hali ilivyo. Nafikiri jambo tulikuwa tumezungumzia na tukawa kama tumekosea kidogo, lakini nashukuru kwamba umenipa wazo na nimeweza kuieleza jinsi ambayo nilikuwa nimeikumbuka.
Umefafanua kinagaubaga
kabisa. Nafikiri
Kiswahili lugha ya mama.
Nafikiri nitakapokuwa toka katika kipindi utakuwa Mswahili na utakuwa unazungumza Kiswahili sanifu.
Nitajaribu. Nitajua kusema swadakta, hujambo, hamjambo. Yeah. Shikamoo, marahaba. Hiki kimekuwa kipindi cha mtu afanye kwa mochari kwa Kiswahili anaitwa nani?
Mhudumu wa miili.
Imekuwa kipindi cha mhudumu. Siwacha nijipe introduction bwana. Imekuwa kipindi cha mhudumu wa
miili, mhudumu wa miili za watu. Ama mhudumu wa miili, ama mhudumu wa makafani.
Hiki kimekuwa kipindi cha mhudumu wa makafani Ya miili ya watu.
ya miili ya watu. Ya ng'ombe.
Si ya ng'ombe. Miili ya watu. Asanteni sana. Yes.
Kwa kuweza kutoa sehemu yako ya mwili na kuiuza. Ama nitasema hivi, kisheria katika taifa la Kenya hauhitaji, haustahili kuuza sehemu ya kiwiliwili chako pasipokuwa na idhini. Ni chako ndio, lakini uwe lazima, na kuna kitu katika Kizungu wanaita, mnaita nini? What we call it? They need to have that Consent ya kwamba Imekubalika na iwapo mtu amekufa, inastahili kwamba wale ambaye wenye mwili wakubali kuwe na makaratasi ya kutia sahihi, ikubalike ili tuweze kufanya nini?
Agreement. Maelewano.
Kuchukua sehemu ya mtu huyu, kwamba familia imekubali. Na si ati imekubali tu, imekubali, kuna karatasi moja mbili tatu ama document kama moja mbili tatu ambazo zitakuwa zimekubalika ili muweze kupewa nafasi hiyo. Si tu hivyo vile watu wanataka kufanya kama watu ambayo wanatokea kichakani na kutekeleza mambo kwa giza vile wanavyofanya. Kwanza mimi ningesema ni hatia. Unastahili kushikwa na kufunguliwa mashtaka kwa kufanya kitendo ambacho hakistahili. Na iwapo kuna mtu yote ambaye amefanya jambo kama hilo na hakuwa na maelekezo ama hakuwa na mtu yeyote wa kumweleza, alifanya makosa. Kwa hivyo kisheria unachukuliwa hatua. Haustahili kuchukua sehemu ya mwili wa mtu yote yule pasipo na idhini ya wenyewe, na iwapo inafanywa na wenyewe wakajua, basi wanastahili kuchukulia sheria. Yeah.
Naona kwa Kiswahili kusweat ni jasho la kutiririka.
Nashukuru maana pia sehemu moja ni afya.
Afya. What is your idea ama view on private and public funeral? Juu kuna wale wanasema kwamba private inachukua, yani ina take, ina overdo. Taweka kwa kizungu, ina overdo their services.
Oh, inalipisha gharama ya juu kuliko
Kuliko yani wana take advantage.
Wanachukulia.
What is your view on that?
Ningesema hivi kwamba yani isiwe kwamba so mwenda zake alipoondoka isikuwe ni njia ya kutaka kunyanyasa, maana hayupo tena. Unajua kwamba mtu ambaye aliye hai, hata nikikuchukulia leo bado si kesho bado utatafuta nitapata. Mimi kwangu naona kwamba hizi hifadhi za miili za kibinafsi na hifadhi za kiserikali. Kwa hivyo wasichukue ada zaidi ya serikali, na iwapo ataongezea kidogo, lakini isiwe zaidi ya kunyanyaza mwananchi ambaye pia amejaribu kuleta ili kuleta mwili wake kuhifadhiwe mahali pale, kwa sababu napoleta mwili kuhifadhi kwako ni kusema maybe kuna sehemu nimeona ama kuna kitu nimekiona kizuri ambaye inaweza kuwa inafurahishwa kwamba mwenda zake wacha anapokaa mahali pale atakaa kwa amani na atakuwa na wakati mzuri wa kupumzika na kufanyiwa yale mambo ambayo yanastahili. Lakini pengine pia kwa serikali wana siku hizi naona wameenda mbali kidogo, si kama mbeleni vile ilikuwa ungeingia katika ile sehemu hata ungeona ni sehemu chafu sana. Siku hizi naona ndo hapo pongezi kidogo ama hongera, maana hata unaweza chukua maybe sehemu ya ugali na ukaweza kaa chini ukakula. Kule siku hizi ni kusafi. Wewe nafikiri mhudumu mwenye mfanya katika makavazi ya kuhifadhi miili, nafikiri umewahi ona ni sehemu nzuri siku hizi.
Yeah, kabisa.
Kwa hivyo mimi kwamba ningesema tu serikali na mashirika ya kibinafsi ambayo wana fursa ya kupewa nafasi ya kuhifadhi miili waangalie na wasimamizi waangalie kwamba tuwe sawa, tusikuje kuwa tunanyanyaza wale watu ambaye wanaleta kuweka miili kwa sababu ya kutaka fedha zaidi. Tuwe na hiyo kiwango na masikizano kwamba iwapo kama itakuwa serikali itakuwa inalipa kama 1,000, basi ongezea kama 1,200 siba ama 1,500 hapo, lakini usiende zaidi hapo, utakuwa umeumiza ule mtu mwingine. Ukimwambia 10,000 kwa kuhifadhi mwili tu kwa siku moja, nafikiri tutafanya miili za watu kubaki katika makavazi na washindwe kuzika. Nafikiri ni vyema tuwe na maelewano.
But nikiongezea 10,000 na napeana service mzuri?
Itategemea na pia ni vizuri kuwa na unapofanya kazi hiyo kuwa na kwamba uelewe kwamba ndio umelipisha. Kuna wale wana hiyo fedha hizo, na ukumbuke haufanyi na wale watu ambao wana fedha peke yao, kuna wengine hawana. So tu balance ama tujaribu kuiweka katika usawa, watu hawa wawe, tusiumize wengine na wengine, kwa sababu nitaleta mwili kwa sababu nataka kuhifadhiwa, na kumbe nimeleta na sikujua yale fiche pale chini umecheza kadi tofauti. So pesa ziko nyingi na mimi nimeleta nikijua fedha ni hii, lakini wakati wa kuja kufanya ile almaarufu billing ama kufanya ile
Budget.
Ile kuangalia kwamba na sasa nataka kulipa fedha zangu ili nitoe mwenda zake twende tukamzike, unapata imeruka juu. So inakuwa pia tunaanza kuwa na mahangaiko na kusumbuka zaidi na kupiga vichwa tena ili kutafuta sendi ili tuweze kumweka mwenda zake. Kwa hivyo ni vizuri watu wawe na maelewano, fedha na kiwango ambacho kinastahili kiwe sawia kwa kufanya kazi hiyo.
That's good. Sasa hii kuna story inaendelea na hii ndio inaweza kuwa ya mwisho tukimalizia hii kwamba kuna mbunge amepigwa risasi. Do you think tuko na usalama kweli Kenya ama tumefika kiwango ya kwamba yani we don't treasure life?
Kwanza kabisa na maybe ningeanza kwa kusema tunawapa pole kwa ambaye ndugu ambaye ni msimamizi katika sehemu ile ambaye aliweza kupoteza uhai wake na kwa familia na marafiki kwa jumla. Na ni kitu ambacho kinashangaza na kinashtua iwapo kiongozi anaweza akapoteza maisha, basi tuna hofu zaidi kwamba je, mtu mdogo ambaye hana ulinzi, hana chochote kile, itakuwaje maisha yake? Basi anakawa sawia na nzi tu. Kwa hivyo nafikiri serikali itie mkazo na ijizatiti kwa ukubwa, kwa sababu inastahili kulinda watu wote. Na mambo haya ambayo yanafanyika wayachunguze, kwa sababu haiwezi ikafanyika leo na kesho ikakosa kufanyika, itafanyika tena. So wachunguze kwa kina, kwa upana, kwa urefu, wajue ni nini sababu ya kufanya kitendo hiki, ama nini ambacho wale walitenda kitendo hiki, ni nini ambacho kilikuwa kimesababisha mpaka wafikie kiwango hiyo. Kwa hivyo mimi naona kwamba serikali ifanye ama ijaribu kufanya kazi kwa kuangalia maisha ya watu wote, isiangalie tu kwamba wale ni viongozi na kuna wale ambao sio viongozi. Na iwapo imempata kiongozi, basi waangalie sawia, wanapochunguza ya kiongozi wachunguze mpaka na mtu mdogo, kwa sababu wote ni Wakenya na wote wanaishi katika nchi ambayo inaitwa Kenya. Kwa hivyo waangaliwe wote, wasiangalie tu pande moja kwamba ule ni kiongozi na tunapomaliza na kiongozi tunakuja kwa mtu mdogo, hatushughuliki. Waangalie sawia, maana wote wanashughulika na wanaishi katika taifa la Kenya. Hivyo nafikiri ndio ningeweza kusema.
Aha. It has been a good time having you. Na nimeshukuru kabisa.
Asante. Asante.
Tukimalizia hapo naona niko sawa kabisa.
Asante. Nashukuru sana kwa kunipa fursa hiyo na kuweza kujiunga pamoja nawe na kuwa na mahojiano ambayo nafikiri yamefana, na pia kwa watazamaji ambao wanaweza kuwa wanatazama, nafikiri watafurahia kwamba tumewaelekeza kidogo na kuwaelimisha, na pia naomba kwamba wakati mwingine nitakapopata fursa kama hii nitaweza kujiunga nawe ili kuweza kuwa na mahojiano bambam kwa ndugu wetu wengine.
Swadakta.
Nashukuru sana.
Hii Kiswahili hii, jamaa. Bwana, unajua umefanya hata Kiswahili conversation, hii podcast inaenda.